Mimi naitwa Henry Masaba, wakili. Niko hapa mahakamani, Mahakama Kuu ya Moshi, nikimwakilisha kwenye kesi ya leo, nikimwakilisha respondent Makoa Farm Limited. Tumekuja leo kwa sababu kulikuwa na maombi ya haraka ambayo tumesikilizwa na tumekubaliana kwamba tutasikilizwa mfululizo kuanzia kesho ili tuweze kumaliza na kupata kuiachia mahakama ifanye maamuzi. Na maombi haya yanahusiana na maombi ya injunction ambayo yameletwa na wenzetu wa Uduru AMCOS. Kwa hivyo kuanzia kesho tutakuwa mfululizo mahakamani kwa ajili ya kupresent kesi yetu na kesi yao, na baadaye mahakama itatoa maamuzi.
Maombi hayo ni yapi? Yanahusu nini hasa?
Wenzetu waliomba upande mmoja oda ya kusimamisha chochote kisifanyike katika eneo lile. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba maombi yale hayako sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia kesho mahakama itakuja kutusikiliza kwamba maombi yale yatolewe kwa sababu hayana basis, kwa sababu kuna maombi mengine ambayo yashatolewa huko nyuma, basi yaendelee.
Maombi ya nyuma yalikuwa yameletwa na nani na yalikuwa yanahusu nini hasa?
Maombi ya nyuma yaliletwa na sisi wenyewe. Kwanza yaliletwa na wao wakapewa, yalikuwa ni kuzuia mteja wetu asiweze kuondoka pale na chochote. Na maombi ya pili yalikuwa ya kwetu ya kuzuia kwamba mteja wetu asiondolewe mpaka hapo shauri kuu litakapokuwa limekwisha. Na kuna shauri hapa, shauri namba 4 la 2022 ambalo bado hatujaanza kulisikiliza. Lakini baada ya kupitisha hii hatua ya maombi, basi tutaendelea kwenye shauri kuu.
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Engelbert Boniface, ni wakili wa chama cha ushirika Uduru Makoa. Na kimsingi kilichotuleta hapa mahakamani kwa siku ya leo ilikuwa ni kwenye maombi madogo tuliyoyafungua sisi kama chama cha ushirika ambayo yanahusiana na tuliomba amri ya kutunza amani au kutunza hali ya hewa iliyokuwepo pale, yani kwa kisheria wanaita maintenance of status quo. Kwa sisi tulichokiomba ni maintenance ya status quo. Lakini jambo la msingi ambalo lilitufanya tuombe maintenance ya status quo ni kwamba tulikuwa tuna kesi kwanza ambayo tulifungua ni ya Mareva injunction. Baada ya Mareva injunction kusikiliza pande zote mbili, sisi tukapewa hiyo amri ya Mareva injunction kusudi tuweze kufanya kile ambacho tulikuwa tumeomba kukifanya pale shambani. Lakini kabla hatujafanya hivyo, tukawa tumepata kesi ya msingi ikawa imefunguliwa na wao, ambao ni kesi namba 4, ni kesi ya madai namba 4 ya mwaka 2022, ambao wao walikuwa wanasema kwamba mkataba ule ambao umevunjika haukufuata utaratibu wa kisheria kuvunjika. Lakini pamoja na hayo, na sisi tulikuwa tunaendelea na utaratibu wetu wa kuhakikisha kwamba mwekezaji anaondoka shambani kwetu. Kwa hiyo kwa wao, kwa sababu tulikuwa tumeshaandika notice ya kutaka kumuondoa mwekezaji shambani, wao wakapeleka maombi madogo ya kuomba zuio kwamba mwekezaji asitolewe shambani. Na sisi tuliheshimu kwamba mwekezaji asitolewe shambani. Lakini kwa upande wa chama cha ushirika, wakati sisi tunasubiri mwekezaji asitolewe shambani, tunaona kuna vitu ambavyo vinaendelea kufanyika shambani ambavyo kwa upande mmoja vinamnufaisha mwekezaji, lakini kwenye upande wa chama cha ushirika hanufaiki kwa lolote. Kwa ndio maana, kwa sababu kuna kesi kama tatu ambazo zimefunguliwa kwa mfululizo. Kuna ile kesi namba 4 ni kesi ya kuomba kuvunjwa ya kupinga uvunjifu wa mkataba. Kuna ile kesi ndogo namba 20 ambayo ndio imeomba zuio isiende, lakini muda huo huo wakawa wamefungua kesi nyingine ya arbitration ambayo ni kwa mrajisi wa vyama vya ushirika, wakiwa wanaomba kwamba mchakato mzima uliofanyika yule mrajisi wa vyama vya ushirika hawezi kurejea. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kuna, lakini pia muda huo huo kuna maombi ambayo wameandika kwa njia ya barua ya kawaida, ambayo maombi yanasema kwamba wanataka wasitishe kesi ambayo iko Mahakama Kuu kusudi waweze kusikilizwa kwa mrajisi wa vyama vya ushirika.
Kwa ni kama vile kimetengenezwa kama kamkanganyiko fulani hivi, ambapo sisi tukaona kwamba ni busara tukiomba maintenance ya status quo, kama hii hali yote ikisitishwa kwanza, pande zote tuzuiliwe tusifanye kazi mle shambani, ndio tutapata wasaa mzuri sasa kuweza kuingia kwenye upande wa sheria, tukaweza kudadavua kwamba je, mkataba umevunjika kwa haki au hujavunjika kwa haki, kwamba mwekezaji anastahili kuondoka, astahili kuondoka. Ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Mnatuona hapa tangia asubuhi tuko hapa tunafanya taratibu za kisheria, lakini ni kweli kama alivyosema wakili Henry, kuanzia kesho tutasikiliza kwa mfululizo kusudi tuweze kurejesha ile amani kati yetu sisi na mwekezaji. Lakini jambo la msingi ni kwamba tunaenda kusikilizwa pande zote mbili haya maombi yetu ambayo tulikuwa tumeomba kuzuiliwa pande zote kusudi tuweze kudumisha amani pale.
Kwa hiyo kesho inasikilizwa kesi namba 20 au?
Kinachoenda kusikilizwa kesho ni ile maombi yetu ambayo tumeyafungua sisi kama chama cha ushirika Uduru Makoa, ambao tumeomba maintenance ya status quo. Kwa ndio tunaenda kusikilizwa pande zote mbili. Tuangalie kwamba je, kuna umuhimu wa pande zote kusimamishwa kusudi tusubiri hizi kesi za msingi zisikilizwe au la. Kwa hiyo kesho ndo tunasikilizwa pande zote mbili. Amri iliyokuwepo ni kwamba tulisikilizwa upande mmoja kwa sababu ilikuwa ni chini ya hati ya dharura kuzuia mambo yote yasiweze kufanyika. Kwa hiyo kesho tunasikilizwa pande zote mbili. Kwa ndio jambo ambalo lipo hapa mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.